Sasa wapendwa, naomba tupate utulivu kidogo ili basi Baba aweze kutupatia baraka na tunapotoka na wale ambao watashiriki mitihani kesho, mimi mambo yatakuwa mazuri kabisa. Asante.
Kristo tumaini letu. Basi napenda kuwashukuru ninyi nyote ambao mmeshiriki siku ya leo. Kwa namna ya pekee niwashukuru ndugu zetu Wakristo wenzetu, wanakwaya wenzetu kutoka parokia hizi nne, Mtakatifu Agustino kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Mtakatifu Maria Goretti kutoka Mbagala, Mtakatifu Malaika Mkuu Mikaeli kutoka Kawe na BMM Bikira Maria Mama wa Mungu kutoka Yombo Vituka. Tuwapigie makofi kwa majitoleo yao. Ndugu zangu, kwaya ni utume katika kanisa. Unapojitoa katika kwaya, Mungu anakubariki mara mbili. Kwa wanachuo Kikuu cha Dar es Salaam pamoja na Muhimbili, hakuna mnachopoteza. Hata msiofu kuhusu mitihani kesho, niwahakikishie tu Mungu ataenda kujibu yote kwa ajili yenu. Kwa hiyo tumieni ujana wenu, hamwezi kufikia viwango vya Bikira Maria mama wa Mungu, kwa sababu wakati mwingine mazingira yenu yanaweza kachangia, lakini pia mnayo nafasi ya kufikia kama hao na kuwa mbele zaidi kama mtajikita vizuri katika utume wenu. Niliwaambia asubuhi katika albamu hii ambayo imezinduliwa, mtakutumikia milele. Kweli mtamtumikia Mungu milele kama kwaya, kama Wakristo, lakini umilele wenu utajidhihirisha endapo mtadumu katika maandiko, katika neno la Mungu, kwa sababu vinginevyo mtatoka nje ya mstari, mtakuwa kinyume cha mafundisho ya kanisa. Kwa hiyo kama kwaya zote katika kanisa, ni wajibu wenu kuzama katika neno. Kupitia neno tuinjilishe, tupate faraja moyoni, tupate furaha katika maisha yetu, na katika huzuni tuweze kuimba nyimbo zenu ziweze kujalia amani ya moyo. Mimi nawashukuru sana na ninawaahidi sala zangu, na kwa wanakwaya wetu kwa Mtakatifu Mikaeli malaika mkuu, mimi nawapongeza kwa jitihada zenu. Niliona mkihangaika, mkipambana, wengine wanaingia kwenye vipindi kwa ajili ya kufuatilia mambo haya, lakini bado Mungu anawainua. Kwa maana daima Mungu anatenda kazi na watu wake. Msikate tamaa, msirudi nyuma, mtumikieni Mungu na Mungu atawalipa kadri ya mapenzi yake. Zaburi 104 mstari wa 33 anasema, nitamwimbia Mwenyezi Mungu maisha yangu yote, nitamsifu Mungu wangu muda wangu niishipo. Nanyi kama wanakwaya daima msifu Mungu kila siku mnayoishi, kwa sababu kwa kufanya hivyo mnamtukuza Mungu, nasi wanadamu tunatakatifuzwa. Kristo. Kwa kusema hayo, nawashukuru tena wote ambao wameandaa siku ya leo, kila mmoja kwa nafasi yake, walioandaa vinywaji na vitafunwa, watu wa video, kamera, kila mmoja ambaye ameshiriki. Mungu ambariki kwa majitoleo yake. Kwa nafasi yetu tumefikia hapa, pengine tumewakwaza, pengine tuna manunguniko, basi tusamehe, nasi ni wanadamu. Kwa mazingira yetu hivi ndivyo ambavyo tumejitahidi kuweza kuandaa. Kwa tukipata maoni yenu next time tutaboresha zaidi, ili basi uzinduzi mwingine uweze kuwa mafanikio zaidi kwa ajili ya sifa na utukufu wake Mwenyezi Mungu. Basi Mungu awabariki nyote, na tunatamani katika muunganiko wa kwaya hizi nne, walau mwishoni mwa mwaka huu au mwanzoni mwa mwaka kabla mwezi wa sita, tuite labda BMM, tuite labda Maria Goretti, tuite Agustino, nasi tukaende tukasherehekee pamoja nao uzinduzi wa albamu yao. Inapendeza, ipendeze.
Sasa jukumu la kwenu walimu kuumiza vichwa, kuingia katika neno, kutunga nyimbo ambazo zitaweza kuinjilisha kwa ajili ya sifa na utukufu wa Mwenyezi Mungu. Basi tuendelee kumtumikia Mungu milele kama albamu yetu na tukimsifu kila siku ya maisha yetu. Tusimame kwa baraka. Tunakimbilia ulinzi wako, Mzazi Mtakatifu wa Mungu, usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuokoe siku zote tuingiapo hatarini. Ee Bikira mtukufu mwenye baraka. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Ee Mungu, tunakushukuru kwa mema yote, tunakushukuru kwa wale wote ambao wameacha majukumu mengine wakaja kujumuika nasi kama familia ya Mungu. Tunakuomba pale ambapo wamepunguza, pale ambapo wametoa muda wao, Mungu Mwenyezi ukawajaze kadri ya mapenzi yako. Tunawashukuru wote wanakwaya wa parokia hizi ambazo wamekuwa sehemu ya familia yetu siku ya leo. Mwenyezi Mungu wabariki wanaporudi katika makazi yao, kuwaepusha na hatari zote za roho na za mwili. Na kwa wale kutoka jumuiya za wanafunzi, Mwenyezi Mungu wajua mahitaji ya moyo wao wanapoelekea kumaliza mihula ya masomo. Tunamuomba Roho Mtakatifu akawaangazie, awashushie mapaji yake saba ya hekima, shauri, nguvu, elimu, ibada na uchaji, ili yale yote wanaenda kuyafanya katika mitihani ya mwisho waweze kufanya vizuri na kurudishia wewe shukrani na sifa kwa mema unayotendea. Nasi ambao tunarudi majumbani, neema na baraka Mwenyezi Mungu ziweze kutuongoza siku zote za maisha yetu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Mwenyezi Mungu awabariki na kuwalinda, awajalie ukamilifu na utimilifu, msafiri salama na kuwaepusha na hatari zote za roho na za mwili, na wajalie usiku ulio mkamilifu na mtimilifu. Na baraka yake Mungu Mwenyezi ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ikae pamoja nanyi siku zote za maisha yenu. Nashukuru sana, muende na amani.
Asante, tumpigeni makofi mengi na vigelegele Father. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Naamini kila mwanakwaya ndani humu leo hajatoka bure, si ndio? Kwa namna ya pekee tunawashukuru sana ndugu zetu, na nimeambia kabisa kweli kazi ya wanakwaya ni kazi ngumu sana. Mmeamka saa 10, mmehakikisha misa ya kwanza mpaka sasa mpo. Tunawashukuru sana na Mungu awabariki sana. Asante sana, twende namna hiyo. Jamani, tunakaribishwa kucheza nao namna hiyo. Asante.